Kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Kama ambavyo tulikujuza awali, tunazungumza hapa kuhusiana na chanjo ya kinga ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi HPV vaccine ambayo inatolewa Tanzania bara pamoja na visiwani. Utaratibu mzima wa namna ambavyo unatolewa, lakini chanjo hii ina manufaa gani, na tutapata ufafanuzi wa kina kutoka kwa wataalam hapa, lakini kikubwa ikiwa inatolewa kwa mabinti kati ya umri wa miaka 9 hadi 14. Na kwa mujibu wa utafiti ambao upo unaeleza kuwa saratani ya shingo ya kizazi ni miongoni mwa saratani ya 4 kwa wanawake duniani kote na huwaua zaidi ya watu 300,000 kila mwaka. Sasa kwa upande wa chanjo ambayo inatolewa ya HPV yenyewe tunaelezwa kuwa ilianza majaribio takriban mwaka 2014 kule Kilimanjaro kwa kutafuta ufanisi wake, ubora pamoja na usalama, lakini ilianza kutumika pia kote nchini mwaka 2018 kwa wasichana wa miaka 14 pekee kwa miaka 6 kabla ya kuanza kwa kundi la miaka 9 hadi 14 mwaka 2024. Na katika kulizungumzia hili kwa kina, tunao hapa wataalam kutoka Wizara ya Afya kupata ufafanuzi, lakini ukiwa pia na swali utaweza kututumia kupitia namba yetu ya WhatsApp 0763 809 770 ili uweze kupata majibu pamoja na ufafanuzi wa kina. Kwa upande wa studio zetu za kule Dodoma tunaye Dr. Florian Tinuga ambaye ni meneja mpango wa taifa wa chanjo akiwa Dodoma. Habari Dr. Tinuga na karibu sana.
Mbona mimi sijambo.
Naam, tunashukuru sana kwa kuungana nasi. Lakini tunaye pia mtafiti kutoka NIMR akiwa kule Mwanza, Dr. John Changalucha. Habari za Mwanza na karibu sana. Na pale mambo atakapokuwa sawa katika mtandao tutaweza kuungana naye, lakini kwa upande wa hapa studio tunaye Dr. Juma Haule ambaye ni mratibu wa chanjo kwa hapa Dar es Salaam. Karibu sana daktari.
Shukran sana.
Naam.
Shukran.
Tuanze kwanza kwa kufahamu kuhusiana na chanjo hii ambayo inatolewa, lakini tulielezwa hapo kwa muktasari ama nilieleza tu kwa mwanzo namna ambavyo chanjo ilianza kwa majaribio. Tukianzia kwako Dr. Tinuga ili kuweza kupata uelewa wa jumla kwanza.
Asante sana. Asante sana. Leo tunazungumzia kuhusu chanjo ya HPV. Chanjo ya HPV kirefu chake ni Human Papilloma Virus Vaccine. Ni chanjo ambayo inakinga saratani ya shingo ya kizazi, kwa maana ya kukinga kile kirusi kinachosababisha saratani ya shingo ya kizazi. Na kirusi hiki huwa kinaambukizwa kwa njia ya kujamiiana kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke. Kwa hiyo kinga pekee ya kirusi hiki ni kupata chanjo. Sasa kwetu hapa kama ulivyosema, chanjo ya HPV ilianzia huko mkoa wa Kilimanjaro mwaka 2014 na baadaye mwaka 2018 tukaisambaza katika nchi nzima. Chanjo hii inatolewa katika mfumo wa mpango wa taifa wa chanjo ikiwa pamoja na chanjo zingine. Mpaka sasa hivi katika nchi yetu tunatoa chanjo 10 ambazo zinakinga magonjwa 14 ikiwepo sasa ugonjwa wa saratani. Na chanjo hii kama ulivyosema vizuri hutolewa kwa wasichana wa umri wa miaka 9 mpaka miaka 14. Awali wakati tunaanza mwaka 2018 tulikuwa tunatoa kwa wasichana wa miaka 14, na hii ilitokana kwa sababu kipindi kile hatukuwa na chanjo za kutosha, lakini kwa sasa chanjo zipo za kutosha, na ndio maana sasa serikali ikaja na mkakati huu wa kutoa kwenye ile kundi ambalo linashauriwa na Shirika la Afya Duniani, lakini kisayansi ndio kundi linaloonekana linaloelezwa kwamba chanjo hii ikitumika kwa umri wa miaka 9 mpaka 14 inaleta mafanikio makubwa zaidi. Sasa chanjo hii tunaitoa katika mfumo wa mpango wa taifa wa chanjo, inatolewa bila malipo, inatolewa kwenye vituo vyote vinavyotoa chanjo, yani vile vya serikali na vile vya umma. Chanjo hii sasa ni salama na ina ubora ambao unaweza kukinga, inatengeneza kinga na kukinga kirusi hiki kwa zaidi ya asilimia 95. Na chanjo hii inakuwa na ufanisi zaidi pale inapotolewa kwa umri ambao hawajaanza Kujamiiana, na ndiyo essence hiyo sasa ya kusema tuitoe kwa miaka 9 mpaka miaka 14. Sasa kumekuwa kuna masuala mengi kwamba chanjo hii ni lazima, chanjo hii inaleta madhara. Sisi hapa tunasema chanjo hii sio lazima, ni hiari, na tunapenda sana kutumia neno hiari sana sana kwa sababu mtu anapoweza kutumia huduma za afya kwa hiari, sisi kitaalamu tunasema uwezekano wa kumshawishi na mwenzake ni mkubwa, lakini pia uwezekano wa kuendelea mwenyewe kutafuta huduma hizi ni mkubwa. Kwa hiyo tunachoeleza ili mtu atengeneze uhiari ni umuhimu sasa wa chanjo ile, kwamba chanjo inaweza ikazuia ugonjwa wa saratani ambao kwenye maelezo yako umeusema kwamba ni ugonjwa ambao unaathiri sana mama zetu katika nchi, lakini pia katika global, yani kimataifa.
Sawa sawa. Sawa daktari. Sawa.
Kwa hiyo ni nchi nyingi zinazotumia chanjo hii.
Sawa daktari.
Chanjo hii sio kwamba imeanzia Tanzania.
Sawa.
Ukisoma chanjo hii matumizi yake katika dunia utakuta zaidi ya watu milioni 270 wote wanatumia.
Daktari, daktari, bila shaka unanisikia sasa.
Sorry?
Daktari, usimalize yote, hebu tuende moja baada ya jingine.
Okay. Sawa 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 sawa.
Tarejea kwako, umeeleza vizuri tu hapo. Katika maelezo yake ya mwanzo alizungumza kuhusiana na namna ambavyo hii HPV inapatikana ama inaambukizwa. Akasema inaambukizwa kwa njia ya kujamiana kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke.
Mwanaume kuja kwa mwanamke.
Na akasema pia ni ugonjwa ambao unaathiri sana akina mama, lakini inaonekana pia wanaobeba zaidi ni wanaume, sio? Kama nimeelewa vizuri daktari, hebu labda utufafanulie hapo, hii maana yake nini?
Kiuhalisia kama ambavyo ameongea meneja mpango wa taifa wa chanjo, amezungumza kwamba saratani ya mlango wa shingo ya kizazi inasababishwa na virusi ambavyo kitaalamu vinajulikana kama human papilloma virus. Sasa vipo makundi mengi, lakini ambavyo vinasababisha kansa ya shingo ya kizazi ni aina mbili ambazo tunaziita HPV 16 na 18, na ambavyo kiuhalisia huwa wabebaji wakubwa ni wanaume na kwenda kwa wanawake.
Yes.
Sasa kwa nini mwanaume apati ile HPV? Kwa sababu tumeshazungumza ni kansa ambayo inakwenda kuathiri eneo ambalo lipo kwa mwanamke. Yes. Kwa hiyo mwanaume anaweza akaathirika nje ya ile kansa ya au saratani ya shingo ya kizazi kwenye maeneo mengine kama kansa ya koo na maeneo mengine.
Yes. Yes.
Yeah.
Sasa ikiwa inaonekana sasa ambaye anatakiwa kujikinga au kukingwa zaidi ni mwanaume, ndio tafsiri yake. Maanake kuna namna ambavyo mimi najaribu kutengeneza picha kwamba mwanaume ndio anamwambukiza zaidi mwanamke, si ndio? Kwa sababu mwanamke hawezi kupata mwenyewe akiwa tu ametulia hivi. Sasa kwa nini kinga inatolewa kwa mwanamke ama chanjo hiyo inatolewa kwa mwanamke?
Kwa nini kinga inaonekana kwa mwanamke?
Kama ambavyo nimezungumza, kwa sababu hivi ni virusi na vikikaa kwa mwanaume vinakuwa havina shida ambayo inaweza ikamtokea mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo tunakwenda kumkinga yule ambaye akipata vile virusi vitakuja kumsababishia kinga. Unajua kama mwili wa binadamu, yes, haimuathiri.
Kwa mwanaume anakuwa kama carrier tu, haimuathiri kwa namna yoyote.
Yeah, kama mwili wa binadamu kama ambavyo umezungumza awali, tunabeba vitu vingi sana, bakteria, virus, protozoa and so forth.
Yeah.
Lakini kwa namna moja au nyingine inategemea sasa na aina uliokuwa nayo na kinga uliokuwa nayo iweze kuathiri.
Wanasema katika wataalamu wanasema, wataalamu wengine pia ambao nimejaribu kuwafuatilia wanasema kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanapata HPV inaondoka yenyewe, inadisappear yenyewe. Alafu ipo asilimia fulani ambayo ndio sasa inaweza katengeneza matatizo mpaka kuja kusababisha kansa, sasa hiyo cervical cancer na nyingine. Hii maana yake nini? Ama tuseme tatizo hili nyie wataalamu sasa, kwa mfano hapa Tanzania, ni kubwa kiasi gani? Ni kubwa kwa kiasi hicho kwamba imekuwa sasa ni tishio kwa mabinti na wanawake?
Ya, ni kweli ukiangalia kwa takwimu zinavyoonyesha kila siku issue ya saratani imekuwa ikiongezeka sana. Na kwa nini inaongezeka? Kirudi nyuma kwenye visababishi, Ambavyo vinasababisha saratani utakuta vipo vingi sana na vinatofautiana na aina ya saratani. Lakini tukizungumzia hii saratani ya mlango wa shingo ya uzazi, mtindo wa maisha, yes, unapelekea watu wengi sana kupata saratani. Lakini unywaji wa pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara, kemikali. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinapelekea kwa wote.
Hiyo ni kwa wanaume sasa au kwa wote? Kwa wote.
Yes. Kwa hivi ni visababishi ambavyo vinapelekea mtu kupata saratani. Kwa hiyo ukiangalia sasa na dunia inavyokwenda, viwanda ni vingi sana, kemikali ni nyingi ambazo zinazalishwa kwenye mazingira ya kawaida.
Yes.
Na mitindo ya maisha inabadilika kila siku. Kwa hiyo unakuta kadri siku zinavyozidi kwenda tunapata visa vingi sana vya watu wakiwa na saratani tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa tafiti nakubaliana na wewe, visa ni vingi sana vya saratani tofauti tofauti kama saratani za matiti, hizo saratani za koo, damu na kadhalika.
Yes. Ndio.
Naam, tuelekee kwake Dr. John Chagalucha ambaye ni mtafiti kutoka NIMR, na kimsingi kwa sababu amefanya tafiti pia kuhusiana na usalama wa chanjo hii na ndio maana pia imekuwa ikitolewa na Wizara ya Afya hapa nchini. Pengine tusikie kutoka kwako Dr. Kwanza habari za asubuhi na karibu sana.
Asante sana Azam kwa nafasi hii ili niweze kuzungumza kwa kifupi utafiti ambao tumekuwa tunafanya na ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi. Kwa ujumla au kwa ufupi, utafiti huu tulianza mapema kidogo mwaka 2007 na utafiti huu wa kwanza ulikuwa ni kwa ajili ya kuangalia usalama na uwezo wake wa kutengeneza kinga pale mhusika anapopewa hii chanjo. Na matokeo hayo ya awali yaliweza kutuonyesha kwamba chanjo ni salama na inatengeneza kinga kwa wingi, na kama watafiti wengine duniani walivyokuwa wameweza kuona ni kwamba wasichana wenye umri mdogo wanatengeneza kinga kwa wingi kuliko wanawake wenye umri mkubwa. Kwa hiyo baada ya hapo tukafanya huu utafiti ambao ulipelekea kubadilisha sera kutoka dozi mbili kwenda dozi. Na utafiti huu tulianza kufanya mwaka 2017 na tulishirikisha wasichana wa umri wa miaka 9 mpaka 14 ambao hawa ndio walengwa wa chanjo kwenye program, na tulishirikisha wasichana 930 kwenye shule za msingi na sekondari manispaa ya Ilemela, na tumekuwa tunawafuatilia hawa watoto tangu hiyo 2017 mpaka sasa hivi ni mwaka wa 7. Na hao wasichana tuliwagawa kwenye makundi 6. Makundi matatu yalipata chanjo inayoitwa Cervarix ambayo yenyewe inakinga virusi aina mbili, ambapo kundi moja walipata dozi moja, kundi lingine wakapata dozi mbili na kundi lingine wakapata dozi tatu. Alafu makundi mengine matatu walipata chanjo ya aina nyingine inayoitwa Gardasil 9, yenyewe inakinga virusi aina 9. Nao tuliwagawa kwenye makundi matatu, dozi moja, dozi mbili, dozi tatu. Kwa hiyo tukawa tunafuatilia na tunachukua vipimo vya damu kwa wakati tofauti tofauti. Tuliangalia takwimu za ambazo zilitokana na vipimo katika kipindi cha miaka miwili cha ufuatiliaji, na tukaja kuona kwamba utengenezaji wa kinga kwa haya makundi matatu, au amepata dozi moja, dozi mbili au dozi tatu, ulikuwa sawasawa. Kwa hiyo hakukuwa na tofauti yoyote kati ya wale waliopata dozi moja na wale waliopata dozi mbili au tatu. Sasa ulinganifu mwingine Ni kwamba utafiti uliofanyika huko nyuma, miaka ya nyuma kabisa, ulipangwa washiriki wapate dozi tatu, lakini kwa bahati mbaya mara nyingi unakuta sio wote wanakamilisha. Kwa hiyo kuna watu wanapata dozi moja, wengine wanaishia dozi mbili na wale wanaokamilisha dozi tatu. Lakini uzuri wa hizi tafiti walichofanya, waliwafuatilia wote, au ameishia moja au mbili au zote tatu, waliwafuatilia na wakaona kwamba wale waliopata dozi moja kinga yao ni dozi mbili na au tatu. Na huu ufuatiliaji bado unaendelea, na sasa hivi na miaka kama 14 hivi, na hakujawa na mabadiliko katika kinga. Wale walioishia moja na wale walioishia mbili wote wana kinga ambayo iko sawa kwa ubora, kwa ufanisi kama wale waliopata dozi tatu. Kwa hiyo tulichofanya ni kuchukua kipimo tulichowafanyia watoto wetu waliopata dozi moja, tukalinganisha wingi wa kinga na wale ambao walipata dozi moja katika huo utafiti wa zamani, na nao ukaonyesha kwamba wingi wa kinga iliyotengenezwa kwa hawa watoto wetu wanaoshiriki kwenye utafiti ilikuwa na kinga ambayo ilionekana kwenye hizo tafiti za awali. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba dozi moja ikitolewa inatoa kinga sawa na au dozi tatu, na hiyo ndio tulipowasilisha haya matokeo kwa Wizara ya Afya, Shirika la Afya Ulimwenguni, ikaonekana kwamba kwa hii dozi moja kinga inayotengenezwa ni ya kutosha kuweza kuzuia msichana asiweze kupata saratani hapo baadaye.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kutokana na hayo matokeo na kazi nyingine imefanyika karibuni huko Kenya, nao wameonyesha kwamba dozi moja ya chanjo inatoa kinga ya kutosha kuweza kuzuia maambukizi ya hiki kirusi cha human papilloma.
Sawa sawa daktari.
Kwa hiyo ndo ikaleta hiyo mabadiliko ya sera kutoka dozi mbili kwenda dozi moja.
Ndio. Naam, shukran kwa ufafanuzi huo. Tutarejea kwako pia kuendelea na hili. Lakini kama ambavyo ametueleza mtafiti kutoka NIMR, kimsingi ikiwa ni taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, kwa sababu kulikuwa na hofu na wasiwasi, tutarejea pia kule Dodoma na kwake NIMR. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam, na ukiangalia labda na mikoa mingine na hasa wanafunzi ama mabinti ambao mnatarajia kuwafikia, tunafahamu pia juma lililopita tu tayari mlikushaanza. Mapokeo yakoje?
Mapokeo kwa upande wa Dar es Salaam yalikuwa mazuri kwa sababu tulikuwa na walengwa wa kuchanja wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka 14, wasichana takriban 325,000. Na so far kwa zile siku 4 tulichanja takribani wasichana 291,000 ambao sawa na asilimia 89.1. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaendelea kuwapata wale wasichana wenye miaka 9 mpaka 14 waliobaki takribani 3,000 ili kuweza kukamilisha walengwa wetu 325,000. Kwa hiyo kiujumla mapokeo yalikuwa makubwa. Changamoto zilikuwa ni nadhani kwa wiki iliyopita hali mbaya ya hewa, kwa hiyo na walengwa wetu wengi walikuwa shule. Kwa hiyo kutokana na changamoto za hapa na pale, wanafunzi kutokushindwa kufika shule, kwa tukashindwa kuwafikia wote katika muda lengwa.
Naam, na baada ya hapo mpango ni mpaka kufikia lini? Kuna siku ya mwisho ya utolewaji wa chanjo hii au itakuwa ni swala endelevu?
Kwa utaratibu ambao tumeweka, kwa sababu lengo la kuchanja katika wiki ya chanjo kwa maana tarehe 22 mpaka 28 ni kuwapata wasichana wengi sana kwenye kohoti ya miaka 9 mpaka 14. Kama ambavyo alikuwa ameongea daktari meneja mpango wa taifa chanjo, Hapo nyuma tulikuwa tunatoa kwa wasichana wenye miaka 14. Lakini sasa hivi tumeswitch sasa kutoka miaka 9 mpaka miaka 14. Kwa hiyo tunataka tuwapate cohort kubwa. Kwa hiyo tunakwenda kuwachanja wasichana ili mpaka kukamilisha lengo letu mpaka kufikia tarehe 31 Disemba. Na baada ya hapo sasa mwakani Januari 2025 tutaanza sasa kuchanja wasichana kuanzia miaka 9 na kuendelea.
Naam, asante pia kwa hilo, na kama ambavyo umeeleza, tunakukumbusha kama utakuwa na swali lolote hasa kuhusiana na kufahamu zaidi kuhusiana na chanjo hii ambayo inatolewa na Wizara ya Afya hapa nchini ya HPV, unaweza ukatuandikia kupitia 0763809770 na tutalifikisha na kupata majibu moja kwa moja. Namba yetu ya WhatsApp 0763809770, tuandikie na swali hilo ambalo utakuwa nalo kuhusiana na chanjo hiyo ambayo inatolewa. Kwa sasa tupate habari, tutaendelea na mjadala muda si mrefu.
Na tuendelee na habari. Kiongozi wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi amekiri kwamba hali ya nchi hiyo kwenye uwanja wa vita imezidi kuwa mbaya baada ya vikosi vya Urusi kuteka kijiji kingine cha mashariki mwa nchi hiyo. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Syrskyi amesema kuwa hali katika mstari wa mbele wa vita imezidi kuwa mbaya na kwamba katika baadhi ya maeneo vikosi vya Urusi vilipata ufanisi wa kimbinu na kwingineko vikosi vya nchi yake viliweza kuboresha nafasi yake ya kimbinu. Mapema hapo jana, waziri wa ulinzi wa Urusi alidai kuwa vikosi vyake vimeuteka mji wa Novobakhmutivka katika eneo la Donetsk ulioko umbali wa kilomita 10 kaskazini mwa mji wa Avdiivka. Afisa mwandamizi wa Qatar amewasihi Israel na Hamas kuonesha kujitolea zaidi na umakini mkubwa katika mashauriano ya kusitisha mapigano. Amesema hayo kwenye mahojiano na vyombo vya habari vya Israel wakati shinikizo likiongezeka kwa pande zote mbili kuelekea katika makubaliano ambayo yatafanya mateka wa Israel kuwa huru na kuleta uwezekano wa kusitisha vita vya takriban miezi 7 sasa huko Gaza. Qatar, ambayo ni mwenyeji wa makao makuu ya Hamas mjini Doha, imekuwa mpatanishi muhimu katika vita vya Israel na Hamas. Pamoja na Marekani na Misri, Qatar ilikuwa muhimu katika kusaidia mashauriano ya sitisho la muda la mapigano mwezi Novemba ambalo lilisababisha kuachiliwa kwa dozen ya mateka. Huko Chad, waziri mkuu wa mpito Success Masra, mmoja wa wagombea wakuu wa kiti cha urais wa taifa hilo, amewavutia maelfu ya watu kwenye maandamano katika mji wa Moundou. Masra amefanikiwa kupata uungwaji mkono wa sehemu ya kusini mwa nchi hiyo ambayo ni ngome ya upinzani. Victor Nojilem ambaye ni mshiriki wa Success Masra wakati wa mkutano huo ameambia shirika la habari la AFP kuwa watu hao wamekuwa madarakani kwa miaka 30 na hawataki tena, badala yake wanamtaka Masra peke yake. Na Burkina Faso imesimamisha matangazo ya mashirika kadhaa ya baadhi ya habari, mashirika kadhaa ya habari baada ya kuiangazia ripoti ya kutetea haki za binadamu iliyotolewa na shirika la Human Rights Watch iliyodai jeshi la nchi hiyo linatekeleza mauaji ya kiholela. Miongoni mwa mashirika yaliyotajwa katika agizo hilo ni pamoja na gazeti la Ufaransa la Le Monde, gazeti la Uingereza la The Guardian, Deutsche Welle ya Ujerumani na kituo cha television cha Ufaransa cha TV5 Monde. Vyombo vya habari vilivyotajwa katika agizo hilo ni gazeti pia la kikanda la Ufaransa la Quest Francais, APA News na Agence Ecofin.
Na taarifa hiyo inatuhitimishia habari kwa sasa. Tunarejea katika mjadala ambao tumekuwa nao hapa kuhusiana na mchakato wa kutoa chanjo ya HPV ambao unaendelea nchini.
Good luck kama ambavyo umeeleza, na tunakumbusha unaweza ukatuandikia kupitia 0763809770 kama utakuwa na swali lolote. Tunaungana pia na mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya Dr. Ntuli Kapologwe, ambayo tunaambiwa kinga ni bora kuliko tiba, lakini kwa upande wa kinga hasa ni mambo gani ambayo yanafanywa ili kuzingatia yote haya. Dr. Ntuli, kama unatupata, habari za hapo ulipo na karibu sana. Dr. Ntuli. Naam, tutaungana naye pale ambapo mambo yatakuwa sawa, lakini turejee kule Dodoma. Kwa upande wake meneja mpango wa chanjo Dr. Tinuga. Awali tuligusia hapa kwa upande wa Dar es Salaam, lakini tunafahamu hili linatekelezwa na umekuwa ukisimamia hasa kwa mikoa yote na maeneo yote hapa nchini. Kwa ujumla wake Dr. Tinuga, unadhani ama nini ambacho mpaka sasa mmefikia hasa katika mpango ule ambao mlikuwa mmeweka awali?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kutolea ufafanuzi kidogo zaidi kuhusu swala la wanaume na wanawake kuhusu chanjo. Kama alivyosema huyo wa Dar es Salaam ni kwamba chanjo, virusi viko kwa mwanaume kama ulivyosema, lakini vinaenda kwa mwanamke, na sayansi na utafiti inaonyesha wanawake wanaathirika zaidi kwa kupata kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya inasisitiza anayekingwa ni yule ambaye anaathirika zaidi. Kwa hiyo mwongozo wetu hapa Tanzania tunatoa kwa wasichana wa miaka 9 mpaka 14. Huo ndio mwongozo wetu. Na tunafanya hivyo kwa sababu kansa inachukua karibia 40% ya ukubwa wa tatizo hili kidunia, na hapa kwetu hali ni hiyo hivyo. Ukiangalia tafiti zilizofanywa na NIMR inaonyesha mkoa wa Kilimanjaro ukiongoza, kija mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza, ndio mikoa mitatu kwanza inayoongoza. Kwa hiyo bado tatizo ni kubwa. Sasa tumefanya nini mpaka sasa? Mabadiliko haya tumeyazindua tarehe 22 mwezi wa 4 siku ya Jumatatu iliyopita, na ndani ya wiki moja mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, na tuliokuwa tunayafanya mabadiliko mawili tuliyoyafanya ni kutoka dozi 2 kuja kwenye dozi 1, lakini kwa umri wa wasichana wa miaka 9 mpaka 14. Hayo ndio mabadiliko tuliyoyafanya. Na tulivyofanya vile kwa sababu tulishirikiana na walimu, sababu kundi kubwa la hawa tunaowalenga ni wa shule. Kwa hiyo ilikuwa tushirikiane na walimu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya vijiji. Na hao ndio wametusaidia kwenye uhamasishaji, kwenye kuandikisha watoto, kushirikiana na watumishi wa afya. Kwa hiyo toka tulipoanza zoezi siku ya Jumatatu mpaka kufika siku ya Ijumaa ile tulikuwa tumefikia, kufikia siku ya Jumamosi tulikuwa tumefikia takriban 95% ya wale watoto tuliokuwa tumewalenga wa kati ya umri wa miaka 9 mpaka umri wa miaka 14 ambao tulilenga kupata takriban milioni 5 kwa bara pamoja na visiwani. Sasa ukitazama huu ni mwitikio mkubwa sana. Na sasa tunaendelea na tunaona tunaendelea kupata takwimu za kundi hili, wameendelea kujiandikisha na kuchanja, na zoezi hili la kuwatafuta miaka 9 mpaka 14 litaendelea mpaka mwezi Disemba. Tutakapokuwa tumefika mwezi Januari, tutakuwa kampeni hii ya kufanya miaka 9 mpaka 14 tutakuwa tumeifunga. Lakini tunafahamu kuna ambao watakuwa hawajapata hizo na hawajapata fursa, tutaendelea bado kuwapata kuanzia Januari. Lakini kuanzia mwezi Januari sisi lengo tunasema HPV itakuwa inatolewa kwa wasichana wa miaka 9. Kama ilivyokuwa tukisema sasa hivi chanjo ya kifua kikuu inatolewa kwa mtoto anapozaliwa, chanjo ya surua inatolewa kwa mtoto akifikisha miezi 9, dozi ya kwanza, na dozi ya pili miezi 18. Kwa hiyo na HPV tunasema anapokuwa anafikisha miezi 9, miaka 9 ndio tunampa chanjo, ndio mlengwa. Kwa hiyo ndio ujumbe mahususi ambao tunapenda sasa watu wote wa ufahamu Kwamba fursa zitakuwa mpaka Disemba kwa makundi yote. Kuanzia Januari ni miaka 9, lakini haitamaanisha kwamba yule atakayekuwa amekosa fursa mwaka huu tutashindwa kumchanja, tutampa, kwa sababu chanjo zipo za kutosha. Huo ndio kitu cha kusisitiza, na vituo vyote vipo wazi muda wote.
Na katika hilo kulikuwa na wasiwasi labda baada ya muda huu ambao umeweka mpaka Januari, je, kuna wale ambao sasa watatolewa chanjo baada ya muda ambao umeweka kuisha, watalazimika kwa namna yoyote kulipia hizi chanjo ama bado utaratibu utakuwa bila malipo?
Safi kabisa. Basi hapana, hawatalipia. Bado utaratibu utakuwa ni bila malipo. Hili ni jambo la msingi pia kulisisitiza. Chanjo hizi zinatolewa katika mpango wa taifa wa chanjo. Chanjo zote ambazo ziko kwenye mpango wa taifa wa chanjo, zile 10 nilizosema, zinatolewa bure bila malipo. Yeah.
Tusikie pia kutoka kwa mtafiti kutoka NIMR, Dr. John, kama bado uko nasi. Wasiwasi awali ulikuwa hasa kuhusiana na usalama na kama kutakuwa ama kuna madhara yoyote kutokana na hizi chanjo. Kwa mujibu wa tafiti ambao mmefanya na matokeo ambayo mliyapata, unaweza pia ukatueleza kuhusiana na hili?
Asante sana kwa hilo swali zuri. Tangu tumeanza utafiti huu wa chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi, tumekuwa tukikusanya kama kuna madhara yoyote yanaweza kutokea, lakini mpaka sasa hivi hakuna madhara makubwa ambayo yameweza kuwapata. Madhara ambayo yanatokea tuseme kama ni ya kawaida kwa chanjo yoyote ambayo inatolewa, kama chanjo imechomwa au unaweza ukawa na uvimbe kidogo ambao unaisha baada ya muda mfupi. Saa nyingine mtu anaweza akasikia homa. Kwa hiyo hayo ndio madhara ambayo yamekuwepo ambayo ni ya kawaida kwa chanjo yoyote.
Sawa sawa, Dr. John. Sasa Dr., kuna hili la maudhi haya ambayo yanatokana na chanjo. Mtu akipata chanjo kuna yale maudhi madogo madogo, reaction za mwili. Na hizi wakati mwingine zinafanya watu waone kwamba kumbe hii ina madhara hii. Na nawaambia wenzao, sisi tulikuambia, si unaona vitu kama hivyo. Sasa kama mtaalam unawaambia nini watu kuhusu haya maudhi ambayo yanatokana na chanjo zinazotolewa, kwa sababu tunaona ni jambo ambalo linatokea kwenye chanjo nyingi.
Asante sana kwa swali zuri. Kama ambavyo ameongea Dr. John, maudhi ambayo most yanakuwa experienced kwa zoezi la chanjo ambalo huwa linatolewa la HPV, mara nyingi yanakuwa ni maudhi ambayo ni madogo madogo kama kupata uvimbe, inaweza ikawa tu maumivu au sehemu ambayo imechomwa chanjo kuwa nyekundu, na baada ya muda mfupi yale maudhi huwa yanaondoka. Kwa hiyo
Watu wasio na wasiwasi.
wasihofie, yani wale wasichana au wazazi wasihofie kama kunaweza kukawa na maudhi makubwa kama vifo au ulemavu ambao unaweza ukatokea kutokana na kupata chanjo. Kwa hiyo ni maudhi madogo madogo na baada ya muda yanaondoka.
Naam.
Naam, awali niligusia kuhusiana na mkurugenzi wa kinga Dr. Ntuli Kapologwe. Basi pale ambapo mtandao utakuwa sawa tutaweza kuungana naye, lakini umegusia hapo kuhusiana na maudhi na nadhani pia wakati mwingine uoga unatokana na watu kuwa na taarifa chache ama kutopata pia uhakika wa kikamilifu kutoka kwenu wataalamu. Kama chanjo zote zinakuwa na maudhi hayo madogo madogo, unadhani kwa nini bado kunakuwa na hiyo hofu kutoka kwa baadhi ya wananchi?
Mi nadhani ni inawezekana ni elimu ndogo kule kwenye jamii ambayo inawapelekea wazazi, walezi pamoja na wale walengwa kuwa na huo wasiwasi au uoga. Lakini hizi chanjo zimeanza kutolewa muda mrefu sana, na chanjo zinatolewa kwa watoto tangu wanapozaliwa na kama hivyo wanavyokuwa. Kwa hiyo nadhani wazazi wakielimishwa wakawa na uelewa mkubwa juu ya hizi chanjo, zinaweza zikaondolea ule wasiwasi waliokuwa nao, kwa sababu sio maudhi ambayo yanaweza kapelekea yakawa makubwa sana, kwa sababu tunategemea Akipata chanjo baada ya muda mfupi atarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo na sisi kama wataalam kupitia njia mbalimbali tunawafikia wale wazazi pamoja na walezi pamoja na walengwa zaidi. Huwa tunafika kwenye mashule, lakini pia kwenye jamii kupitia njia mbalimbali kama matangazo kule mitaani, lakini pia kupitia media kama hivi ili kuweza kuwafikia watu wengi sana na kuwapa elimu juu ya chanjo, lakini pia na hayo mauzi ambayo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo waachane na ile dhana ya kusikia kutoka kwa watu ambao wanakuwa na mtazamo tofauti kwenye chanjo. Kwa wengi waelewe kwamba chanjo ni salama kama ambavyo amesema Dr. John, lakini pia ameligusia hilo Dr. Tinuga. Kwa hiyo tutoe kabisa wasiwasi na mashaka juu ya chanjo.
Haya sasa naona Dr. Ntuli yuko tayari. Karibu sana Dr. Kapologwe, na tumegusia hapo mambo kadha wa kadha, lakini tunaambiwa kinga ni bora kuliko tiba, na kwa sababu wewe ni mkurugenzi wa masuala ya kinga hasa, tuweze kufahamu kwa upande wenu ni mambo gani ambayo mnafanya ili kuendelea kuelimisha zaidi wananchi kuhusiana na hili.
Tunashukuru sana, niwashukuru sana Azam, niwashukuru sana wawezeshaji wenzangu. Kiukweli kabisa ni kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na tayari tulishafanya tathmini ya gharama inayohusiana na chanjo. Tunaona kwamba chanjo inagharimu chini ya shilingi 20,000 ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitenga fedha kwa kushirikiana na wafadhili mbalimbali kuhakikisha kwamba chanjo inapatikana katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma. Lakini pale mama au mwanamke anapokuwa amepata saratani ya mlango wa kizazi, ni kwamba gharama inaenda juu sana. Matibabu yake gharama ya chini ni milioni 8, na hiyo inategemea hatua ya ugonjwa, inaweza ikaenda mpaka milioni 20. Kwa hiyo ndio maana msisitizo wetu upo kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Lakini suala la chanjo kwenye nchi yetu ina historia ndefu sana. Imeanza mwaka 1975 ambapo tulikuwa tumeanzisha mpango wa chanjo. Chanjo zilizokuwa zinatolewa ni chanjo 3, lakini mpaka leo tunavyoongea na nyie tuna chanjo 10 zinazotibu magonjwa au zinazozuia magonjwa yapatayo 14. Na nimeona kulikuwa na swala ambalo mlijadili kuhusiana na mauzi madogo madogo. Kila chanjo duniani ina mauzi madogo madogo. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalifanya na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wale ambao watachanjwa kwamba watarajie nini ili wasije wakashtuka kwamba haya mauzi yametokana na nini. Lakini kwenye swala zima la usalama tumemwona mtafiti Dr. John ameweza kulielezea vizuri. Wameanza muda mrefu majaribio mwaka 2014, mwaka 2018 tunafanya launch kwa ajili ya nchi nzima, na katika kipindi chote hiki tumehakikisha kwamba tunafuatilia mwenendo na usalama wa chanjo kwa wale ambao wanachanjwa. Hatujapata ripoti za kuonyesha kwamba chanjo hii imeleta madhara makubwa, kiasi hayo mauzi madogo madogo ambayo mtu anaweza kupata kwa masaa kadhaa, baada ya hapo anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo msisitizo wetu sisi kama serikali ni kwamba wazazi, walezi waridhie watoto wao kuweza kupata chanjo, kwa sababu manufaa yake ni makubwa sana ukilinganisha na pale ambapo watu wanakuwa wamepata changamoto za saratani. Na ikumbukwe saratani ya mlango wa kizazi ndio inayoongoza nchini katika saratani zote upande wa wanawake, lakini ulimwenguni Tanzania ni nchi ya 4 kwa kuwa na wagonjwa wengi ambao wanaugua saratani. Lakini ndani ya pia tunafahamu kwamba kuna mikoa ambayo ina wagonjwa wengi, ikiongozwa na mkoa wa Kilimanjaro, inafuatiwa mkoa wa Dar es Salaam na watatu ni Mwanza, lakini hiyo haimaanishi kwamba mikoa mingine haina wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo mimi nishukuru sana Azam TV kwa kweli kwa kuweza kuhost kipindi hiki muhimu sana, na tunatarajia kwamba wananchi wataendelea kuhamasishana na kupeana taarifa zilizo sahihi ili watoto wetu na mabinti zetu waweze kupata chanjo. Asante.
Naam, Dokta, kuna hili ambalo linasema kuwa saratani ya shingo ya kizazi mara nyingine inakuwa ni ngumu kugundulika pale tu inapoanza na baadaye inapelekea mpaka mtu anakuwa imemwathiri zaidi, ndio inakuja kugundulika. Labda kwa nini hilo linajitokeza hivyo?
Kubwa ni eneo ambalo lina ikumba hii saratani. Maeneo mengi, saratani nyingi zinazohusiana na maeneo ambayo ni ya asili ambao private parts, mara nyingi watu huwa wanajitokeza kwa kusita sana na kwa kujiuliza sana kwamba je, hii inaweza kawa ni nini? Lakini uzuri ni kwamba nchini kote tayari tumeisha kuwa na vituo 1300 kwa ajili ya kubaini saratani ya mlango wa kizazi katika hatua za awali, na tunaendelea kuhamasisha kwa sababu mwongozo wa serikali tunayo kwamba mwanamke yeyote mwenye umri kati ya miaka 30 mpaka 50 anatakiwa wanacheki saratani kila baada ya miaka 3. Na kwa wale ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hata chini ya miaka 30 bado anaweza kacheki masuala ya mlango wa saratani ya kizazi, kwa sababu watu ambao wana virusi vya ukimwi wanakuwa na uwezekano wa kupata saratani ya mlango wa kizazi mara 6 zaidi ya watu wasiokuwa na maambukizi. Kwa hiyo serikali tayari imeshafanya uwekezaji na tunaona kabisa wale watu ambao wanakuwa au kina mama ambao wanakuwa wameweza kufanya screening au kupata kutambulika ugonjwa mapema wa saratani wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kupona ukilinganisha na wale ambao wanakuja katika vituo vyetu vya kutolea huduma wakiwa katika hatua ya juu. Kwa hiyo sisi msisitizo ni kwamba serikali inaendelea kuhamasisha watu wajitokeze, hususan wale ambao wana miaka 30 mpaka 50, kina mama kwa wanawake. Lakini at the same time ni vizuri sasa kwa mabinti ambao wana miaka kati ya 9 mpaka 14 kuhakikisha wanapata chanjo, kwa sababu chanjo tayari kama mtafiti alivyosema ni dhidi ya kirusi cha human papilloma virus ambacho kinahusika kwa kusababisha kansa kwa 90%. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumeweza kuokoa mabinti wetu wengi, wanawake wengi, na hivyo kupunguza mzigo kwa familia, lakini na mzigo kwa serikali, kwa sababu matibabu ya saratani ni yanagharimu sana kulinganisha na matibabu mengine.
Asante sana Dr. Ntuli, nakushukuru sana kwa hili ambalo umetueleza. Tukiwa tunakamilisha, turejee kule Dodoma kwa Dr. Tinuga, kwa sababu unasimamia pia mpango huu wa chanjo kwa taifa zima. Pengine utupe ujumbe ama msisitizo hasa wa kile ambacho mna hasa jamii katika umuhimu wa kupata chanjo hii ya HPV.
Asante sana. Umuhimu wa kupata chanjo hii ya HPV unalala kwenye madhara yanayotokana na saratani. Kwa hiyo chanjo tunayoitumia ya HPV ina uwezo wa kukinga aina nne za virusi, yani kirusi ya HPV namba 6, 11, 16 na 18. Kwa hiyo faida yake ni kwamba pamoja na kukinga saratani ya shingo ya kizazi, lakini bado itakuwa na uwezo wa kukinga na saratani zingine ambazo zinasababishwa na kirusi namba 6 na 11, ambayo ni pamoja na saratani za sehemu ya uke, yani vulva, lakini pia kwenye koo na sehemu zingine. Kwa hiyo huo ndio umuhimu. Na sisi tunasisitiza chanjo kwa sababu ipo, tutumie hii fursa. Umeona, ni fursa ya serikali kukinga watu wake. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni kuelewa hii chanjo na kupata. Mwanzo watu walikuwa wanafikiri wakati tunaanza ile mwaka 2018, moja ya hofu tuliyoipata, swali lako la hofu lile, hofu iliyokuwa imejikita kwenye jamii ni kwamba saratani hii chanjo inasababisha ugumba kwa watoto pale watakapokuja kuwa watu wazima. Lakini pia walikuwa na hofu kwamba chanjo yenyewe ni kirusi kinachoenda kusababisha kansa, yani ile saratani yenyewe. Na pengine walisema hofu ya tatu ilikuwa ni kwamba watoto wao wakipata hii chanjo basi itawasababishia waanze hii tabia za kujamiiana mapema. Tulifundisha, jamii ilielewa. Kwa hiyo sasa hofu wananchi hawana hofu katika hayo kwa sababu tayari wanaelewa. Kitu ambacho walikuwa wengi wanahoji sasa hivi ni kwa nini miaka 9, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa watoto kwa miaka 9.
Ni kwa nini miaka 9? Jibu ambalo tumelitoa kwamba ni miaka 9, tumeanzia miaka 9 kwa sababu tulikuwa hatuna chanjo kipindi kile. Sasa chanjo ziko za kutosha kufikia hilo kundi lote. Lakini pia swali lingine unalouliza ni kwa nini dozi moja? Dozi moja tumeona mtafiti alivyolitolea tu vizuri, haina shaka kabisa. Ni dozi moja, na sisi kama mpango wa taifa wa chanjo tunaona ni fursa kwa dozi moja kuweza kufikia watu wengi zaidi na baadaye kuwa na taifa ambalo halitakuwa na changamoto ya saratani. Kwa sasa tunaliona taifa lina changamoto ya saratani kwa sababu wanawake wa sasa hawakupata fursa ya kupata chanjo miaka iliyotangulia katika umri ule wakati walipokuwa wamezaliwa. Kwa hiyo sasa fursa ipo, wito ni kwamba turuhusu watoto wetu wapate hizi chanjo, ni salama, ndio swala la msingi. Mzazi kumzuia mtoto asipate chanjo, anamzuia kupata haki yake ya msingi, na hivyo anamwandalia kifo wakati ule atakapokuwa amekwisha kuwa mkubwa. Ndio ujumbe wangu kwa leo.
Naam, asante dokta. Na amesema chanjo hii ni ya hiari, kwa hiyo kuna
Yes, yeah.
sababu zozote za kiafya kwa yule ambaye labda bado hajapata mvuto, kuwiwa kuchanja, bado anakuwa na maswali, kuna madhara yoyote ama kuna hali yoyote ambayo kama wataalam mna hofu anaweza akakumbana nayo hapo baadaye?
Asipopata chanjo.
Naam.
Asipopata chanjo.
Labda daktari, kwamba kuna mtu kuna hali ya kiafya ambayo itamfanya mtu asipate chanjo hii.
Aha, kwamba hapana. Chanjo hii haina, hakuna hali ya kiafya ambayo, kitu pekee tu ni ile ambapo kama mtu tunasema anapata reactions na hii chanjo, ana historia ya kupata reaction na hii chanjo, hiyo ndio tunasema asipate, lakini zaidi ya hapo hapana. Na kuna kitu kingine cha kusisitiza hapa.
Ndio.
Tunatoa chanjo ya dozi moja kwa wasichana wa miaka 9 mpaka miaka 14, lakini tunatoa dozi 3 kwa wasichana wa miaka 9 mpaka 14 ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hilo ni swali pia la kusisitiza sana sana sana. Kwa hiyo vinginevyo hatuna kitu kingine tunachohitaji kufanya uchunguzi, kufanya ukaguzi wowote, wakati labda watu wamekuwa wakiuliza maswali kwamba sasa kama mnasema tutoe kwa wale ambao hawajaanza biashara ya kujamiiana, je, kama wameanza biashara ya kujamiiana tutaweza kumchunguza ili tumnyime chanjo? Sisi hii hatufanyi, kwa sababu chanjo sio kwamba haitafanya kazi, itafanya kazi, lakini tunasema ufanisi wake ni mkubwa zaidi kama yule mtoto hajaanza biashara ya kujamiiana. Lakini bado hata kama ameanza, ufanisi wake utakuwepo. Ila kwa sababu tunapokuwa tunafanya vitu vingine, unajua tunaenda pia na maadili. Na maadili. Hatupaswi kuwaruhusu watoto wetu waanze kujamiiana wakiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo ni shule pia tunawapa hiyo kwamba wajikinge hivyo.
Kabisa.
Lakini kitu kingine ambacho tunakiona ni kwamba hatuwapimi kwamba sasa hawa wana ujauzito, hata rasha hatupimi, kwa sababu ukishaweka hiyo utaanza kutengeneza hofu kwa watoto, watarudi nyuma. Sasa sisi hatutaki hiyo, na ndio maana tunaenda kwa ujumla wake kwamba tunaenda na umri ule, isipokuwa tu yule ambaye anadhibitisha kwamba katika historia ya familia yetu chanjo hii huwa inaleta madhara kwa watoto wetu, hapo sasa ndio hiyo tunamsikiliza, lakini vinginevyo hakuna issue nyingine ambayo tutasema asichanjwe. Yeah.
Naam.
Nakushukuru sana daktari. Asante sana.
Yeah.
Naam, asante sana Dr. Florian Tinuga, tunakushukuru pia. Awali tulikuwa tunazungumza na Dr. Ntuli Kapologwe pamoja na Dr. John Changalucha na hapa studio Dr. Juma Haule. Asante sana na nawashukuru kwa ufafanuzi huu ambao umetoa hasa kuhusiana na chanjo ambayo inatolewa na Wizara ya Afya kuhusu madhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wa miaka 9 hadi 14. Tunakamilisha hivyo kwa sasa, lakini